Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu, tupo Gogo Visangara, sio Dar es Salaam, huo mkoa mwingine. Gogo Visangara upo mkoa wa Pwani. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa tupo na mama yetu, ndugu yetu, mashallah, hana watoto sita, yeye ni mjane, hana mume, mume wake kapatwa na umauti, yupo peke yake. Maisha anayoishi wallahi, ndugu zangu, ungekuwa hapa Gogo Visangara, wewe ungetoka na machozi wallahi. Watoto wake wanamtegemea mama, kazi yake analima mashamba kupewa 5,000, 6,000, 7,000 ndio apate matumizi ya chakula yeye na watoto wake. Anapokaa ndugu zangu, ndio sehemu hii na maisha yake ndio haya, hali yake ni ngumu sana. Anasema mvua ikiwa kubwa sana, basi hati yake ya nyumba hii hati ya nyumba inakuwa ni mtihani kubomoka. Ndugu zangu wapenda kheri, tusiingie ndani kuona kilichokuwepo ndani, kwa sababu tutakuwa tunamzalilisha. Hapa nje tu inatosha kuwa huyu ndugu yetu ana hali ngumu na ana maisha magumu. Isitoshe, katika hiki kijiji hakuna kabisa maji, yaani maji hapa hakuna. Zaidi ya kilomita 3 ndo anayatoa maji ya kupata matumizi. Kilomita 3 sio ndogo ndugu zangu, kilomita 3 ni nyingi sana. Na huyu ndo mtoto wake wa mwisho mashallah, anaitwa Aisha. Sisi tumefika hapa ndugu zangu wapenda kheri, tunahitaji sapoti yenu, tumtengenezee angalau tu mazingira mazuri, hata kama tujamjengea vyumba viwili, lakini kama kuna uwezekano wa kumtengenezea hapa ni bora na ni kheri na kupata mtaji wa kibiashara. Ndugu zangu, huyu mama ni mjane wa watoto sita, hali yake wallahi ni ngumu sana. Hili jambo ndugu zangu ni letu sote, tukifanya kwa ajili ya Allah, Allah tabaraka rahmani ndiyo mwenye kutulipa. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha magumu na maisha kama haya, lakini ni kudra na ni kadari ya Allah tabaraka rahmani. Mimi na wewe ndugu yangu tutoe kile tulichokuwa nacho kwa ajili ya Mola wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutulipa. Hatuna mengi, tumefika huku Gogo Visangara. Insha Allah tunaendelea na ziara zetu za huku na kule, lakini hali ni ngumu sana, na msikiti tumefika hapo, msikiti hauna maji, yote mtayaona insha Allah mbele ya safari huko, lakini tukasema tuanze na hili, limenigusa sana na ni la umuhimu sana. Ndugu zangu wapenda kheri, toa chako kwa ajili ya Mola wako. Shukrani.